Recap yetu basi itakayofuatia ndio hiyo inayohusu treni ya miujiza. Nikumbushe tu kwamba treni ya miujiza tayari inapatikana inbox kupitia nambari za simu 0622113984 ile ambayo imetafsiriwa, lakini recap utaipata hapa hapa YouTube. Hakikisha tu umegusa alama ya subscribe na alama ya kengele, kwani mara baada ya hii inayofuatia ndiyo hiyo. Nakukumbusha tu kwamba inapatikana katika mifumo miwili, recap pamoja na ile iliyoweza kutafsiriwa kama ulivyoweza kuisikia hapo mwanzoni. Basi unakuja inbox na kujipatia kwa gharama ya shilingi 2000 tu, mwanzo mpaka fainali. Katika sehemu ya nne ya recap yetu tuliishia pale ambapo Dr. Park alipata nafasi nzuri zaidi ya kuzungumza na Dr. Sun pindi alipokuwa akimtibia, lakini wakati wote huo anamtibia kulikuwa na hali ya kihisia baina yao wote wawili, japokuwa Dr. Park hisia zake ziko kwa yule msichana anayefahamika kama Jin-hee ambaye alipata kuwa naye kutoka akiwa mdogo. Hasa wakati huu Dr. Park akiwa ameketi na Sun, basi Ji-hee ambaye ni Dr. Sui alikuwa akiwatazama kwa mbali na aliona wivu mkubwa sana, na ndani yake akajihisi maumivu kabisa, yani akahisi kana kwamba anadhulumu penzi la Dr. Park kwa bibie Dr. Su. Ikabidi tu kujifikiria na kuanza kufuta picha zote za kumbukumbu zilizokuwa katika simu yake zikimuonesha yeye akiwa katika dimbwi la mahaba pamoja na Dr. Park. Hatujajua ni kwa nini mwanamke huyu anamzunguka Dr. Park na kumfanyia mambo mabaya sana, lakini pindi inapofika kwenye swala la mapenzi anaonekana kuwa ni mwenye wivu pia. Sasa sijui yuko upande upi. Kesho yake mapema na alfajiri kiitwa kikao cha bodi ya wakurugenzi, na hapa Dr. Anna akatangazwa kuwa ni miongoni mwa moja kati ya wakurugenzi, yani cheo kimepanda kutoka daktari mpaka mkurugenzi katika hospitali hii. Na sababu ya kupandishwa cheo chake wakadai kwamba eti kila mgonjwa aliyemhudumia alifanikiwa kupona, hivyo hana rekodi mbaya yoyote ile katika hospitali, tofauti na Dr. Park ambaye wagonjwa wake baadhi mpaka sasa hivi wako kitandani, wengine wanaumwa, licha ya kwamba naye alifanikiwa katika upasuaji wake. Baba yake na Dr. Sun baada ya kusikia habari hizi kwamba Dr. Han amepandishwa cheo na kuwa mmoja kati ya madirekta, basi maamuzi yake yakawa ni haraka zaidi na kumwamuru Dr. Han kufanya ndoa na mtoto wake ambaye anafahamika kama Dr. Sun. Lakini Dr. Han akapinga kwa kusema kwamba mtoto wake ni kama anahisia na mtu mwingine ambaye ni Dr. Park, lakini hata hivyo mtoto wake naye hakuwa ameridhia kufunga ndoa pamoja na huyu Dr. Han. Sasa hapa ndio ikawa kisanga bwana. Baba anataka mwanaye aolewe na Dr. Han ili mali za familia ziendelee kubakia mikononi mwao, lakini Han ndio hivyo tena, hataki kumwoa huyu Dr. Su kwa sababu anaamini kwamba anampenda mtu mwingine. Baba atafanya nini? Basi kwa kuwa Dr. Han amepandishwa cheo na kuwa mmoja kati ya wakurugenzi ndani ya kampuni, hapo ndo akaanza kuonesha makucha yake. Leo alimfuata baba yake na Dr. Su, na hapa akaanza kumchana makavu yake akimwambia kuwa anajua asili zake zote na hivi karibuni atakwenda kumuumbua. Mzee baada ya kuyasikia hayo akajikuta anaanguka tu kutoka kwenye kiti na kupoteza fahamu. Lakini kitu kilichokuja kumshangaza zaidi Dr. Su ni mara baada ya kushuhudia kwamba boyfriend wake eti amesimama kando ya baba yake akiwa na hali mbaya na hakuna msaada wote alioweza kutoa. Hii ndio tafsiri ya ile kwamba maskini akipata basi mambo yote yanakopa ovyo bana. Dr. Su akiwa anamtazama Dr. Han kwa hasira kubwa, aliapa mbele ya macho yake akisema kwamba hatokuja kusahau na hatokuja kumsamehe kwa kosa kubwa aliweza kulifanya Dr. Han mbele ya macho ya baba yake. Jamaa akajisemea moyoni mwake kuwa nimelipa kisasi, lakini bado akaona kuwa kisasi hiki kilikuwa hakitoshi. Akaanza kuwaza nini atafanya kingine ambacho kitasababisha moyo wake kutulia zaidi na kuhisi kwamba amemaliza yote. Kwa juhudi kubwa za Dr. Park akafanikiwa kurudisha afya ya baba yake pamoja na Su. Basi mwisho wa siku Su alivyotoka hapo moja kwa moja akaingia katika chumba cha Dr. Han ambapo akaanza kumuuliza kwa kumwambia kuwa kwa nini umebadilika mara baada ya kupata mamlaka haya mpaka unafika hatua ya kumzuru baba yangu? Lakini swali hilo halikujibiwa kabisa na Dr. Han ambaye alijikuta tu anaondoka ndani ya chumba kile. Lakini kabla hajatoka pale akapita katika chumba ambacho alikuwa amelala baba yake na Su, akamtazama kwa hasira sana. Dr. Su akamkuta Dr. Han akiwa anashangaa shangaa katikati ya chumba cha baba yake, akamwambia unangoja nini hapo? Lakini Dr. Han akasema nina mpango wa kuondoka. Akamwambia ondoka haraka sana na usije kurudi tena katika hospitali hii. Mwamba akasema haina shida, akawa anatoka. Lakini wakati huo huo baba yake akawa amepata unafuu, lakini alipopata tu unafuu akasema nahitaji kuonana na Dr. Han. Akamuuliza kwa nini Dr. Han? Akasema Dr. Han ni mtu wa muhimu kwani amesaidia maisha yangu. Kila mtu akabaki ameshangaa kwa nini Dr. Han amesaidia maisha ya huyu mzee, wakati wote tumeweza kushuhudia kwamba kupitia Dr. Han mzee ndo alipata shida. Akiwa amechanganyikiwa, Dr. Su mara baada ya kuyasikia hayo maneno ya baba yake akaanza kumkimbilia Dr. Han, lakini akafanikiwa kumpata, kwani Dr. Han alikimbiza gari na kuondoka mbali kabisa na hospitali hii. Bibi Su ama Jehe alikuwa akimlaumu sana Dr. Park kwa kumwambia kwamba unakaa mbali sana na mimi, huna ujirani na mimi kabisa. Lakini mwamba akajibu kwa kusema kwamba wewe ndio uko moyoni mwangu kutoka kipindi tuko wadogo mpaka nyakati hizi ni wakubwa.
Nimetunza upendo wangu kutoka kipindi hicho, kwa nini nikae mbali wakati huu na wewe? Katika hospitali hii tunaonyesha chumba kingine ambacho kilikuwa ni cha VIP. Hapa kuna mtajiri mmoja anayefahamika kama Yang Suku, na huyu ndio yule mwamba ambaye alikuwa amepewa Dr. Park adhabu ya kwamba anatakiwa kumtibia na kutunza siri juu ya Jehe kipindi kile ametekwa. Sasa siku zimefika, anatakiwa kutimiza adhabu yake ya kumtibia huyu mwamba anayefahamika kama Yang Suku. E bwana, leo hii Jihe akaamua kumuita Dr. Park, na hapa alikuwa na maneno ya kumwambia, na haya alikuwa anamwambia, alimwambia kuwa ni siri kubwa sana na kwa nini huwa amekuwa ni mbaya kwake na kuficha uhalisia wake. Kiufupi, kabla ya kuanza kumwambia, kwanza nikukumbushe katika eneo la kwanza kabisa tulipokuwa tumeanza tamthilia hii. Katika ile sehemu ya kwanza utakumbuka kuna kipande ambacho kilimuonesha Dr. Park alimsaidia mfungwa mmoja na akataka kumtorosha. Wakati ule akafukuzwa na kupelekwa katika nchi yake. Hasa ile nchi yake sikukwambia ni kumbe Dr. Park ni mwenyeji wa nchi ya Korea Kaskazini, na kwa sababu alikuwa pamoja na mpenzi wake Jihe, kwa lugha nyingine ni kwamba Jihe pamoja na Dr. Park hawa ni watu wa kutokea Korea Kaskazini, japokuwa kwa sasa wanaishi ndani ya Korea Kusini. Sasa lengo la kuwepo huku Jihe katika nchi ya Korea Kusini akitumia hilo jina la Dr. Sui ni kwamba aliingia ili lengo kumpeleleza makamu wa rais huyu ambaye anaitwa Yang Suku, ambaye pia anajihusisha na masuala mengi sana ya kiuhalifu, na lengo lake kubwa zaidi ilikuwa ni kujenga ujirani naye ili aweze kumwangamiza kiurahisi, kwani mtu huyu amekuwa ni hatari kwa taifa. Sasa ili kukamilisha majukumu yake ilipaswa kuficha utambulisho wake, na hakuna mtu ambaye alitakiwa kufahamu kwamba yeye ni Mkorea Kaskazini, na ndio maana alikuwa anamkataa Dr. Park na kujitambulisha kwa jina jipya kabisa la Dr. Sui, kumbe yeye ni Jihe. Sasa hapa Dr. Park akawa ameshapata mwanga kwamba ni kwa nini mpenzi wake alikuwa akimkataa, kumbe yuko katika misheni maalum na yuko kitengo cha siri katika serikali, na lengo lake ni kumwondoa duniani huyu Yang Suk ambaye pia alihusika katika kifo cha baba yake na Dr. Park zamani sana. Ukweli wote akawa amempatia Jihe akimwambia kila kitu kinachohusiana na hii mission aliyokuwa amepangiwa huku nchi ya Korea Kusini. Akiwa hospitalini huyu Yang Suk alimpigia Mheshimiwa Rais juu ya operesheni yake ambayo anakwenda kuifanya, lakini Mheshimiwa Rais akaona ni vyema amtembelee mwamba kabla hata ya operesheni kuanza kufanyika. Akiwa ameshuka kwenye gari moja kwa moja akawa anaingia ndani ya huu mjengo, huku akiendelea kukagua kushoto na kulia. Msafara wa mabodyguard ulikuwa umemzingira Mheshimiwa Rais. Sasa wakati anaendelea kutembea akakutana na Dr. Park ambaye akaomba afanye mazungumzo ya siri na Mheshimiwa Rais, lakini jambo hilo likawa ngumu kwa mabodyguard kuafiki mazungumzo ya siri, ngumu kwa mabodyguard kuafiki mazungumzo ya siri kati ya Mheshimiwa Rais pamoja na Dr. Park. Sasa wakati huo anaendelea kuzungumza, Yang Suk akawa ameingilia mazungumzo yao na kuanza kumsalimia Mheshimiwa Rais kwa furaha sana. Hasa Dr. Park, kumbuka kwamba anafahamu siri nyingi sana kuhusiana na huyu Yang Suk, lakini muda haukuwa rafiki. Lakini Dr. Park alipokuwa amemshika Mheshimiwa Rais mkono, akaanza kuyaona matatizo ambayo yanamsumbua Mheshimiwa Rais, lakini mbaya zaidi aligundua kuwa Mheshimiwa Rais amepewa muda mfupi sana wa kuweza kuishi hapa duniani, kitu ambacho kikamhuzunisha sana. Lakini kabla hajafanya hatua yoyote ile ya kumshauri Mheshimiwa Rais nini akifanye, bodyguard akawa amemuingilia na kumkatisha kabisa kile alichokuwa anataka kukizungumza. Basi Dr. Park ikabidi kuomba msamaha wa kitendo cha kumshika Mheshimiwa Rais katika kifua, kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa. Mwisho wa siku Mheshimiwa Rais alipotoka pale hospitalini akampigia simu Yang Suk na kumwambia kwamba kwa nini asitafute hospitali nyingine ya kuweza kutibiwa kuliko kwenda katika hospitali ya ajabu namna ile. Lakini Yang Suk akamwambia Mheshimiwa Rais kwa kumwambia kuwa mimi binafsi ninaiamini hospitali hii, kwani kuna kijana anafahamika kama Dr. Park ni zaidi ya daktari mwenye miujiza duniani. Mheshimiwa Rais alipoyasikia hayo ikabidi kufunguka kwa Yang Suk na kumweleza kuwa hata mwenyewe ana tatizo la moyo ambalo limekuwa likimtesa kwa muda mrefu na linamfanya alimitiwe maisha yake, kitu ambacho kama inawezekana kweli kutibiwa katika hospitali hiyo na kuna mtu maalum anayeweza kufanya jambo hilo, basi ingekupo ni vyema, kwa sababu yeye amehangaika kadri awezavyo, lakini shida yake bado imebakia vile vile. Kesho yake mapema na alfajiri, Mr. President akatimba katika hospitali na hapa alihitaji kukutana na Dr. Park. Alipofika tu Dr. Park akaanza kumweleza matatizo yake yote, kana kwamba alikuwa ni kama mpelelezi hivi alikuwa anapeleza maisha ya Mheshimiwa Rais, kitu ambacho Mheshimiwa Rais alibaki anashangaa ni kwa nini bwana huyu anajua siri zake zote kwa kumshika kiganja tu. Hasa akamwambia Yang Suk aandae taratibu za operation ufanyike siku ya kesho, lakini kabla hata hajaondoka hali yake ikawa imebadilika pale pale. Ikabidi Dr. Park haraka sana akusanye timu ya madaktari na hapa wakaanza kumfanyia au upasuaji Mheshimiwa Rais. Kikao cha dharura kikaitwa kwa sababu taratibu za kisheria zinasema kwamba Mheshimiwa Rais akiwa katika hali ya koma anatakiwa makamu wa rais haraka sana kuchukua nafasi ya kiti hicho. Sasa mtu pekee ambaye ni makamu wa rais ni huyu Yang Suk ambaye anatakiwa kumiliki kiti hicho cha urais. Alipopewa mamlaka kamili ya kuwa kama rais kwa kipindi cha mpito, kipindi ambacho Mheshimiwa Rais yuko kwenye matibabu, basi alifurahi sana, akarudi mpaka hospitalini akiwa anazungumza kwamba unatakiwa ufe na naandaa mpango wa kukua kwa sababu mimi ndio natakiwa kukalia kiti chako. Sasa wakati hayo yote anayazungumza akijua kwamba Mheshimiwa Rais yuko katika koma, kumbe ilikuwa ni igizo tu ambalo liliandaliwa vizuri. Mheshimiwa Rais wala hakupata shida yoyote, akafungua macho yake na hapa akamuelewa kabisa Yang Suk ambaye wakati mwingi amekuwa akimweka karibu, kumbe ndio nyoka ambaye kila wakati yuko jirani naye. Sasa hapa Watu wote wakaujua ukweli wa Yang Suk. Na kwa kuwa Yang Suk ametangazwa kama rais wa mpito kwa kipindi hiki, Mheshimiwa Rais hakutaka kutengua uteuzi huo, bali alimwambia kuwa anatakiwa kuendelea katika nafasi hiyo ya urais mpaka kipindi ambacho yeye mwenyewe ataona ni vyema abadili katika nafasi hiyo. Basi Yang Suk akawa amesamehewa makosa yake na akaachiwa huru. Ni siku 3 zimepita. Leo usiku aliona kuna gari nyeusi ilikuwa inaingia hapa hospitalini, na kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko hapa, basi ulinzi umeboreshwa kisawasawa. Sasa bahati mbaya ni kwamba walimwona yule mwamba anayefanyaga matukio ya mauaji akiwa ndani ya gari, tena akashika bunduki na akafyatua lile risasi. Walipokimbilia kuingia ndani ya gari, wanagundua kwamba kumbe Yang Suk yule ambaye ni rais wa mpito alikuwa amepigwa risasi. Hii ndio kazi aliyokuwa ametumwa yule mwamba muuaji kutokea Korea Kaskazini, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kummaliza Yang Suk. Dr. Park akamchukua bibie Jehe akaanza kukimbia naye, lengo ni kuweza kutoroka katika maeneo haya, kwani hawastahili tena kubakia huko kwa sababu misheni yao imeisha. Lakini kwa bahati mbaya akiwa njiani ukasikika mungurumo wa risasi. Kucheki hivi ni tumboni kwa Dr. Park kulikuwa kunatilika damu, kwamba Dr. Park amepigwa risasi. Aliyepiga risasi tena ikawa imeonekana kabisa ni yule yule tena mwamba aliyemshambulia Mheshimiwa Rais wa mpito pale ndani ya gari. Na kwa nini anafanya hivi? Ni kwa sababu Jehe ni agent wa siri wa serikali, hakupaswa kutoa siri yake kwa kumwambia Dr. Park. Kitendo hichi cha kutoa siri hii maana yake kinamfanya Dr. Park kuingia katika mifumo ambayo hakustahili kuwa nayo, na haki anayostahili ni kifo tu. Wanalikumbuka tukio hili katika episode ya kwanza ya movie yetu, ndivyo tukio hili ambavyo limeweza kujirudia. Na yule mwanamke wa kwanza ambaye alipitia tukio kama hili alikuwa ni huyu huyu Jehe ambaye alizamia katika maji na mwisho wa siku akarudi katika taswira nyingine kabisa na utambulisho mwingine na akakubalika. Kumbe alikuwa ni agent wa siri ambaye alitumwa katika hospitali ile, lengo ni kwenda kufanya uchunguzi. Sasa siku ya leo akatumbukia katika maji akiwa ameambatana na mwamba Dr. Park. Sasa je, maisha yao yataendelea au la? Lakini wameingia ndani ya maji, hatujajua nini kinachoenda kujiri mbele. Miezi miwili mbele anaonekana Dr. Han akiwa anaingia ndani ya hospitali. Hapa alikuja kumwomba msamaha baba yake na Dr. Sun, akimwambia samani kwa yote aliweza kutokea. Nilifikiri njia hii ingekuwa njia rahisi zaidi mimi kulipa kisasi, lakini nimegundua kuwa ni njia ambayo ilikuwa na dili na uharibifu. Mwisho wa siku mzee huyu akamwambia kwamba kama njia yangu ya kukusamehe basi ni vyema ukamwoa mwanangu, na hakuwa na kipingamizi chochote kile, kwani tayari mapenzi baina yao yalianza kuibuka. Sasa siku ya leo mwamba Dr. Han akamchukua Sun na kumpeleka katika eneo moja la pekee sana. Huko akakutana na mtu anayefahamika kama Dr. Park katika hali ya kustaajabisha zaidi, lakini pia akakutana na Jehe. Hapa wakawa wanafurahi wote kwa pamoja. Dr. Sun akaungana na Dr. Han wakawa wapenzi daima, lakini pia Jehe akaungana na Dr. Park wakawa wapenzi daima. Safari yao ni moja kwa moja kuelekea ndani ya nchi ya Korea Kaskazini. Kumbe huko ndio asili ya hawa wote walikokuwa wametokea. Asante sana kwa kuwa na mimi, naitwa DJ Paul, lakini nikumbushe tu kwamba treni ya miujiza, treni ambayo ilisafiri kwa muda wa miaka 17 pasipo kusimama na ndani yake ikiwa na watu, waliwezaje kuishi humo ndani? Ndio likapu pekee inayofuata mara baada ya hii, lakini nakumbusha tu kwamba ipo ambayo imetafsiriwa kuanzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho, utaipata kwa gharama ya shilingi 2000 tu. So unaweza ukawa unapata uhondo huku unafuatilia likapu yetu. Ni vyema ukatufuata sasa hivi, lakini likapu yetu inakwenda kufuata mara baada ya hii.
Ni ile treni yenye maisha, treni iliyotengenezwa na ikaundwa kwa kupitia magari 1,000. Treni ambayo inatembea miaka 7 haijawahi kusimama hata sehemu moja, lakini ndani ya treni hiyo kuna kila kitu. Eh? Kuna matunda, kuna mashamba ya bustani, kuna magesti, kuna mahoteli, kuna maklabu, kuna mpaka magereza, kuna kila kitu ndani ya treni hiyo.
Usipange kukosa, kisha tumegusa alama ya subscribe katika chaneli yetu, kwa sababu recap inayofuata ndio hiyo. Lakini pia unaweza ukaipata kama unahitaji zile zilizotafsiriwa moja kwa moja inbox kwangu kupitia nambari ya simu 0622113984 kwa gharama ya shilingi 2000 tunaipata vipande vyote ikiwa imepigwa maneno ya Kiswahili na ma DJ wakali Tanzania.